Wilaya madaraka ya kumweka mtu ndani muda wa saa 24. Nataka nirudie, muda wa saa 24, lugha iliyozungumzwa pale, kwa usalama wake. Kwa usalama wake maana yake ameua mtu, wa jamaa zake wamekasirika, wanataka kumpiga yule aliyoua, unamweka ndani kwa usalama wake. Na inasema akishamaliza saa 24 zile asubuhi lazima umpeleke mahakamani. Nataka niseme mahala popote, nilisikia siku moja mkuu wa wilaya kumweka mtu ndani muda wa saa 48 ni makosa, kwa sababu sheria inampa yeye saa 24, mkuu wa mkoa amepewa saa 48. Nataka nikuhakikishieni Watanzania kupitia bunge hili, mimi ni waziri wa utawala bora. Kazi zangu mimi sifanyi kwenye mkutano wa hadhara, leo tumefanya haya, leo tumefanya haya. Watumishi wote wa umma wanahusika na utawala bora. Kwa hiyo unapokuja kwenye swala la utawala bora, mimi ni waziri wa wizara zote. Tunafuatilia, tunachukua hatua. Mkuu wa mkoa saa zake ni 48, anaweza kamweka saa 24 akipenda. Lakini nachotaka kusema, si lazima wewe umweke mtu ndani. Kama ni criminal offense, OCD yuko. Kama ni swala ya uhamaji, afisa uhamiaji yuko. Kama amekwepa kodi, mtu wa TRA yuko. Si lazima utamke wewe. Haya mambo lazima utamke wewe. Tuache. Yuko mzee wangu mmoja anasema kujimwamba fai. Yaani kujimwamba fai, wewe uonekane wewe mwamba. Na waomba huko mliko msiniharibie kazi yangu. Mimi ndio mwenye title ya utawala bora. Mimi ndio waziri mwenye nafasi ya utawala bora. Ukiendesha mambo kinyume na utawala bora, unaniharibia mimi kazi, na mimi sitaki Magufuli anibadili. Mimi nataka Magufuli aseme mzee huyu, endelea hapo hapo ulipo, endelea hapo hapo. Hili jambo humu ndani tumelizungumza, kwenye mafunzo tumelielekeza. Sasa na hakika, na nataka upande mwingine pia mngepongeza, maana ile vurumai sio imepungua kidogo, imepungua sana. Maji yametulia kwenye mtungi, yametulia kwenye mtungi kwa sababu tumewapa elimu na wameelewa. Kwa hiyo nasema naunga mkono ndugu yangu pale 30 alichosema kwamba tuwape elimu, tumewapa elimu. Na nataka nikuambieni, mkitaka kujua kwamba masuala ya utawala bora nchi hii tunakwenda vizuri, mtupongeze tu. Jana, sio juzi, jana taasisi ya Transparency International inaonyesha kwamba Tanzania taarifa mwaka 2017 duniani tulikuwa watu 102, jana tumekuwa 99. Kwa nchi zote duniani unazozijua wewe katika swala ya utawala bora, Tanzania ya 99. Ninachosikitika tu kwamba bado hatujamshinda Rwanda katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yeye anaongoza, sisi tunashika nafasi ya pili. Lakini nasema kwa mwenendo huu tulioacha kutiana tiana ndani ovyo, na uhakika tutakuwa wa kwanza.